Kanisani tunakwenda kuleta matunda ya ajabu sana katika uso wa dunia. Ukimuona Stephen Charles Kanumba katokea hivi, usishangae, nimetangulia kuongea kwenye chombo cha habari. Ukimuona nani wote ambao tunajulikana, tumeshawaona mtandao, tumeshawarusha. Ukiona mtu yeyote ametokea tena, sasa hawatokei akiwa msukule, sio msukule, yaani na usmati wake alio, maana anatokea kwa Mungu, hatokei kwa shetani. Hatutaki si zombi hapa. Zimendi zombi, wewe subiri uone. Si mimi ni zombi? Na wajibu ndio niite mimi zombi. Mimi si zombi. Sasa subiri uje uone uzombi sasa wa Zumaridi. Je, ni zombi au ni mtumishi wa Mungu? Ni zombi au ni mtumishi wa Mungu?
Haleluya, haleluya. Nataka niambie serikali, niwaambie wananchi kwa ujumla wanaoishi ndani ya nchi hii na walio nje ya nchi kwamba injili anayoihubiri mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni injili ya kweli isiyo na mawaa, ni injili isiyo na hila yoyote, ni ukweli mtupu anaoongea. Ndio maana kwa habari ya kifo cha mwanaye hawampi majibu ya kutosha kutokana na ukweli alionao. Serikali, tunawaomba katika hili, tunahitaji majibu kwa sababu hatutanyamaza, hatutakaa kimya. Tunaumia kuona mchungaji wetu anasumbuliwa, anapelekwa pelekwa huku na kule, anasumbuliwa, haieleweki kwamba huyu, yani mnamshushia hadhi yake, heshima yake na Mungu anayemhubiri. Jamani, katutoa matopeni, katusaidia watu ambao serikali ilishindwa. Mnaacha kuwakamata hawa wanaohubiri uganga wakina Zumaridi ambao wanasema sijui watu walikufa sijui watawarudisha. Jamani, huyu ni mtu wa haki, huyu ni mtu wa haki. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Huyu ni mtu wa haki na tumemthibitisha kupitia matendo yake na maisha yake. Hahubiri injili ya mdomoni kama hawa wanaohubiri habari za misukule misukule, kama hawa wanaohubiri injili ya kusema pokea pokea. Sisi hatupokei pokei, tunafundishwa njia bora za kuishi, tunafundishwa fanya hiki utapata hiki kwa maarifa ya kimungu. Usiumize mwingine kwa sababu kuumiza mwingine ni dhambi, kuumiza mwingine sio haki. Anatuhubiria maisha hayo. Ni watu ambao tuliharibika sana, akili zilichafuka sana, lakini leo ni watu ambao tunapendwa sana kupitia mchungaji Mbarikiwa. Tunapendwa sana kwa sababu vijana tunaoishi airport ya zamani hapa Mbeya, niko Mbeya hapa naongea, nasema tuliharibika sana, tuko wengi pale kanisani, tuko wengi. Ametusaidia sana, ametusaidia sana, hakutupa mafuta, hakutupa chumvi, hana ila yoyote. Anayoyanena mtandaoni ndivyo alivyo, hana ila yoyote, hana ila yoyote. Nasema hatutanyamaza. Serikali, tunahitaji majibu, tunahitaji majibu, tunahitaji majibu. Tuko radhi na chochote na lolote litakalompata, basi mjue wengi tuko tayari, basi mjue mtaua wengi, mtamwaga damu nyingi zisizo na hatia. Kumpoteza mtu wa haki, kumnyamazisha mtu wa haki, sio kumaliza mambo, ni kuyaamsha mambo, na mambo yataamka kuliko aliyoyaongea. Watu wanakaa kimya, sio kwamba wayaoni, wanasikia kwamba huyu ni mtu wa haki, huyu ni mtu wa kweli. Akifichwa kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, nataka niwaambie hatutanyamaza. Sisi kama watoto aliyotuzaa kihuduma, aliyotuzaa kihuduma, sio huduma ya mdomoni. Ametuzaa kwa maisha ya ujumla, kutupa chakula, kutupa mavazi na kutueleza kwamba tuache mabaya, baadaye mpaka tumeweza kujitegemea kupitia yeye na kuishi vizuri kwenye jamii zinazotuzunguka. Nataka niwaambie, kumpoteza mtu wa haki sio kuyamaliza mambo, sio kuyamaliza mambo. Tunahitaji majibu juu ya kifo cha mwanae. Tunahitaji majibu, tunahitaji majibu. Hatutanyamaza, hatutanyamaza, hatutanyamaza. Nataka nikwambie, hatutanyamaza. Serikali, serikali, nataka niwaambie, mtu wa haki hawawi wengi, lakini akipotea mmoja, kila mtu ataanza kujua kwamba kwa nini yule kaondoka, kwa nini yule, mbona ni mwema, mbona amefanya hivi, amesaidia vibaka, majambazi.
Kwa nini apotee kirahisi hivi? Nataka niwaambie, kumpoteza mtu wa haki sio kumaliza mambo. Wakamateni wakina Zumaridi, weziwezi hao, matapeli, waganga ambao wanasema wakina Kanumba sijui wako chumbani, wakina Kanumba sijui watawafufua. Hao ndo wakuwapeleka jela wasitoke milele, lakini sio mtu wa haki. Nataka niwaambie, hatutanyamaza. Maandiko yanasema katika Isaya 48 kwamba pigeni kelele msiache, waambieni nyumba ya Israeli makosa yao na nyumba ya Yakobo. Kwa hiyo hatutanyamaza, hatutanyamaza. Ikiwa mtu wa haki atapotezwa kwa namna yoyote au kufichwa kwa namna yoyote, mjue tu liko jeshi kubwa ambalo litafanya mapambano ambayo yatakuwa ni ya kufa na kupona, na sisi hatutapigana kama mnavyojua nyie, bali tutalisimamisha kusudi la Mungu na haki yake. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Amen.